Mambo vipi?
Mimi Simo.
Here we go now. Yes, this is another day tunapoingia mtaani kama kawaida tunavyofanyaga wazee wa Mimi Simo ama familia ya Mimi Simo. Leo tupo wapi? Mimi sipajui, lakini ndani ya watu ambao nitapiga nao story tutajua ni wapi. Sasa leo mimi na swali gani? Na swali moja tu ambalo ni simple, simple sana ambalo kwamba linauliza hivi, unapokula chakula mwili wako unapotoa joto, unadhani system charge ya mwili wako inakuwa iko juu sana ama ipo low? Sijui unanielewa? Unapokula chakula chako pale nyumbani kwako sebleni pale umetulia, ghafla tu joto linaanza kupanda mwilini, yani jasho tuseme, sawa? Unadhani system charge yako ya mwili inakuwa ipo juu sana? System charge ni mambo ya kwenye simsimu hayo mazee. Sasa twenzetu mtaani tusikie wanatiririka vipi. Nyuma ya kamera IJ Mshikaji, mfollow kwenye page yake ya Instagram. Kwenye mic ninaongea naitwa Winston Dominic 95. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. Unavyoandika Winston Dominic usiache nafasi. Unaitwa nani?
Rashid Sefu Nassoro Hamadi.
Sawa mzee wangu, heshima yako.
Asante.
Kwa siku unapokula chakula labda tuchukulie mchana ama jioni, sawa? Kwa nini unapokula chakula mwili unatoa joto? Unadhani ni sababu kwamba system charge ya mwili wako inakuwepo juu sana ama iko chini?
Iko juu sana.
Unadhani kwa nini sasa? Labda sababu ni nini? Unakuwa labda unakuwa hujawa tayari kwa kula kile chakula ama tu system charge ya mwili wako inakuwa juu ndio maana unatoa joto?
Na kwa niko tayari kwa kula.
Unakuwa uko tayari kwa kula.
Natoa joto.
Ila system charge ndio maana inakuwa iko juu.
Iko juu.
Inakuwa juu sana.
Niko juu sana.
Ndio maana unakuwa unatoa.
Natoa joto.
Wewe ratiba yako ya kula chakula huwa unakula saa ngapi?
Mimi asubuhi nikiamka kama sasa hivi nipata uji wa ulezi, nakunywa uji, mchana vile vile tena nakula tena, na usiku nakula tena vile vile kutoka kulala.
Kwa kama kwa siku kama mara 4 mara 3 hivi.
Mara nne mara tatu hivi nakula kwa siku.
Kwa mfano kama sasa hivi
Sasa hivi nishakunywa uji hapa, natoka naenda kutembea huko, nikirudi mchana nakula tena. Naona usiku nakula tena vile vile.
kwa chakula chako kikubwa ni kunywa uji.
Uji na ubwabwa vile vile. Kama ugali hivi nikiamua naweza nikala vile vile, chochote naweza nikala vile vile.
Ubwabwa kwako ndo sehemu yako ya maisha, wanaitwa bwabwa.
Ubwabwa naita ubwabwa. Ubwabwa.
Sawa, haina shida. Mwamba vipi?
Poa, inakuwaje?
Sure.
Show mwanangu.
Hii miwani bei gani?
Da, 2000 tumenunua mwanangu.
Unaweza kunipa nivae kidogo?
Chukua tu mwanangu.
Hebu nijaribu. Hapo safi eh? Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Unaitwa Musa.
Yeah.
Musa, kazi yako ni nini?
Pikipiki, boda boda.
Kwa huu mlipuko wa ugonjwa wa corona, sawa? Umeathiri vipi biashara zako?
Da, yani ndugu yangu biashara imekuwa ngumu sana. Maana watu hawatoki. Yaani biashara ngumu, watu hawatoki, hawaendi sehemu yoyote. Kwa hiyo mzunguko wa biashara yetu umekuwa mgumu. Kazi hamna kabisa.
Kipindi ugonjwa wa corona hujaingia, kwa siku ulikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi ngapi na kwa sasa unaingiza shilingi ngapi?
Kusema shilingi ngapi?
Au asilimia ngapi basi? Kwa sababu nikisema shilingi ngapi nitakuwa nakukosea.
50% mpaka 60.
Kwa kile kipindi ambapo corona haipo.
Ya.
Kwa sasa
20% hadi 18. Yeah.
corona inapelekea hadi misosi inakuwa ni shida kwa namna hiyo.
Kuendesha familia sasa hivi imekuwa ngumu, hata kuhifadhi hela huwezi. Hamna kinachobaki. Yeah.
Wewe kwa wewe huwa unakula nyumbani ama huko unanili mtaani?
Mimi nakula barabarani.
Sawa. Hapo hapo kwenye kula sasa. Mimi mwenyewe napenda kula mwanangu. Hivi unapokula sawa, mwili ukatoa joto ama usitoe joto, nadhani system charge ya mwili wako inakuwa iko chini sana, inakuwa iko juu?
Iko juu.
Iko juu.
Mimi
Wewe unapenda kula vyakula gani sana?
napenda sana kula wali. Yaani ubwabwa.
Sasa mbona unaonekana una nguvu sana afu wanasema ubwabwa haumpi mtu nguvu?
Hii nguvu zingine asilia tu.
Asilia unafanya mazoezi?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Ratiba yako ya chakula kwa siku huwa inakuwaje wewe?
Asubuhi nikiamka kwanza lazima nipige kahawa. Mchana hapo ikifika saa 3 nikapige maziwa na chapati zangu hata mbili. Mchana natafuta wali kuku. Ya.
Alafu jioni?
Unakula matunda tu, unaenda kulala.
Lakini kikawaida lazima mwili utoe joto.
Ya.
Basi kwa hali hiyo mwili wako unakuwa system charge yake iko.
Juu.
Fanya mazoezi basi.
Amina.
Mzee vipi?
Baridi.
Sure.
Sio kali mwanangu.
Mzuka.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Mwidini Abdalla.
Mwidini Abdalla.
Mchia.
Hapa mtaa unajishughulisha na nini?
Kazi yangu mimi pikipiki.
Pikipiki, boda boda maarufu. Mwanangu, hivi huu ugonjwa wa corona umeathiri vipi biashara zako kwa sasa?
Umeathiri sana kwa kiasi kikubwa.
Kumbe.
Kwa sababu sasa hivi unajua kazi hamna. Yaani kwa ajili ya corona ina maana watu Level City hata kama tumeruhusiwa kwenda mjini lakini bado watu wa abiria hamna kabisa.
Okay.
Hali ngumu. Si unajua tena ndugu yangu.
Nina swali moja kwako ambalo ni simple. Hivi unapokula chakula cha mchana ama cha usiku ama asubuhi, sawa? Kwa nini mwili unatoa joto? Unadhani system charge yako ya mwili inakuwa iko chini sana ama ipo juu?
Hapo kidogo, yani hapo kidogo kisayansi kidogo umeniacha hapo.
Ndio maana nakuuliza. Sawa, najua ni science. Sio kama kila mtu amesoma.
Joto inakuwa hapo nasi inakuwa juu.
Inakuwa juu. Ndio, unahisi kwamba ni tatizo la kimwili au mwili unakuwa uko sahihi ama inahitaji kwamba kutengeneza au kufanya mazoezi ili mwili system ya nanili ya mwili wako, system charge ya mwili wako iwe chini ama iwe juu? Ni sahihi iwe juu au iwe chini?
Ni sahihi.
Unavyodhani.
Yaani ninavyodhani hivyo kisahihi, ila sio mimi sio mtaalamu sana mambo ya kisayansi.
Na unapokuwa unafanya mishemishe zako kuna jasho wale na kutoka ama huwa halitoki?
Mimi hapa inategemea sometimes kama juu joto nini likizidi, kwa hiyo
Kwa mfano kama sasa hivi naona oya oya.
sasa hivi kama kawaida, si unajua?
Kwa hapa system charge yako ya mwili inakuwa
Sasa hivi nimetoka kunywa chai afu kuangalia jua kali joto, si unajua bongo?
unaitwa nani?
Mimi naitwa Baraka.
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 Baraka nani?
Baraka Lista.
Baraka Rista.
Naam.
Safi. Unajishughulisha na biashara gani hapa? Nimeona ulikuwa unazunguka zunguka hapa.
Biashara kama kahawa hivi.
Kahawa.
Naam.
Wapemba wanasema kahawa. Kahawa sio kahawa bwana. Mimi na kahawa, kahawa.
Gahawa. Gahawa.
Gahawa.
Naam.
Gahawa. Jamani samahani kama nimewatusi, ni gahawa. Sawa. Hivi unapokula chakula cha mchana, sawa, ama cha usiku ama cha asubuhi, kwa sababu tunatofautiana, si unanielewa?
Naam.
Kwa nini mwili unatoa joto? Unadhani system charge ya mwili wako inakuwa iko juu sana au ipo chini?
Inakuwa iko chini.
Iko chini.
Naam.
Ndio maana inatoa joto.
Naam.
Wewe kwa labda ratiba yako ya msosi huwa ikoje? Yaani na mabadiliko hayo ya kutoa system charge kuleta joto kwenye mwili wako huwa inakuwaje?
Huwa inakuwa tu kawaida, na maana unapokula kile chakula kwa sababu inakuwa ni cha moto afu tena kina mvuke, lazima itoke system kama hiyo yani.
System charge lazima ipande. Lakini ikishuka uone kama unaweza kupata matatizo?
Shuka lazima upate matatizo kwa sababu kushuka sio kitu kizuri. Kushuka na mara nyingi sana. Hata kama biashara ikiwa na shuka lazima wewe mwenyewe uone naenda sivyo.
Kwenye kula msosi kikawaida lazima tu system charge itapanda.
Lazima.
Wewe unapendelea vyakula vya aina gani labda?
Chakula kama ugali, wali sio kwa sana, lakini ugali mara nyingi ya.
Wewe wa mkoani ni mbona wa mkoa ndo wanapenda ugali?
Ugali na mama mimi wa mkoa yani ndo kila kitu yani.
Ugali maharage hayo.
Ugali maharage, mlenda, mboga za asili zile si unajua?
Mara mwisho kula kabisa ukaona da hapa system charge ilikuwa imenizidia imepanda ni lini?
Jana.
Jana. Hivi unapokula chakula cha mchana, sawa? Labda cha asubuhi, yani sijui ratiba yako ya kula, sawa? Kwa nini mwili wako unatoa joto? Unadhani system charge inakuwa iko high sana au iko low?
Inakuwa ipo hai hai.
Unadhani ni sahihi kuwa high?
Yeah, si binadamu aliokuwa hai anapumua.
Wewe unapenda kula vyakula vya aina gani labda?
Ugali. Ugali.
Kwa nini mwana unapata watu leo wanataka kula ugali tu kila siku, ndio maana system charge zao zinapanda. Kwa nini mnapenda kula ugali mwanangu?
Yaani ndio vyakula vilivyotukuza. Vilivyotulea, tulivyovizoea tokea tupo wadogo.
Alafu tokea sisi tuliokulia vijijini.
Yeah. Haswa na mimi naweza kusema mimi haswa nilikulia kijijini.
Kulia kijijini kweli faza?
Yeah, ndio.
Kwa gani?
Singida.
Kijiji?
Kiomboi.
Sasa kuna hivi vyakula, sawa? Kwa nini ukila, sawa, chakula unatokwa na joto mwilini? Unadhani system charge ya mwili wako inakuwa iko juu sana au iko low?
Inakuwa iko juu sana,
Iko juu sana. Unadhani sahihi iwe juu sana?
sio sahihi.
Kwa nini mwanangu wewe ujiepushe sana kula chakula afu mwili unatoka na nili joto inakuwa kwamba umeshasema system charge inakuwa iko juu sana. Uone kama inaweza kuleta madhara juu yako mwanangu?
Ya inaleta madhara.
Wewe nini unafanya sasa ili kuepuka kwamba system charge yako isipande?
Mimi ninavyofanya nakuwa nakula yani hivi, nakula ile kiasi ninavyoona hapa kinatosha fresh.
Kwa hiyo umeshajilimit kwamba hapa mimi nikifikia kwamba nikipiga vijiko 10 vya ubwabwa vinatosha ili kupunguza system charge yangu isiwe juu. Unakaa wapi sehemu hapa? Unakaa sehemu gani hapa?
Mimi nakaa Mwananyamala kwa Kopa.
Mwananyamala?
Kwa Kopa.
Kwa sasa hivi hapo unaenda wapi?
Naelekea mtaani kwa Kopa.
Mtaani kwa Kopa ndo huko hivi. Tunaweza kwenda wote?
Fresh.
Mitikasi nini inaendelea mpaka sasa hivi?
Kule mitikasi inaendelea kama kawaida.
I don't know, mtu wenzetu mwanangu. Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.